Biblia ninayosoma inaniambia hawa wanawake Rutu na Orpa walikuwa ni wakweze wa Naomi, na waume zao walikaa nao miaka 10 na hawakupata watoto. Walikuwa ni wagumba wa miaka 10 kwa waume zao, hawakupata watoto. Kimsingi walikufa hawa watu wote watatu, Maloni na Kilioni pamoja na baba yao katika nchi ya Moabu. Na Rutu na Orpa wakabaki wajane watatu pamoja na Naomi. Na Biblia inasema ya kwamba Naomi akaona maisha yake yameishia hapo. Akasikia baadaye Bethlehemu njaa imeisha, na akaamua kuondoka kwenda Bethlehemu. Biblia ninayosoma inaniambia alipoondoka akawa anawaambia wakwe zake wasiende pamoja naye, na wao wakaamua kuambatana naye. Lakini mmoja wapo anaitwa Orpa aliondoka, lakini Rutu akabakia. Sasa kuna mambo ya msingi hapa kwa haraka ya kuweza kuangalia. Kwanza ni haijalishi idadi ya makaburi unayoyaona leo katika maisha yako, bado future yako ipo. Haijalishi idadi ya makaburi unayoyaona leo, haijalishi urefu au ukubwa au idadi ya miaka ya utasa au ukubwa wa utasa ambao umeuona leo katika maisha yako, lakini nataka nikuambie kwa neno la Bwana, future yako bado ipo. Urefu wa miaka 10 ya utasa, kama umeenda katika kazi, umefanya biashara, umetembea kwenye maisha ya kiuchumi na umegundua kwamba unatembea na utasa wa miaka 10, uwe na hakika, haijalishi huo utasa ni wa miaka mingapi kwenye hiyo kampuni. Ninasimama hapa nasema bado kuna future kwenye hiyo biashara, bado kuna future kwenye hiyo kampuni, bado kuna future, bado kuna nguvu ya wakati ujao. Nisaidie kumpigia Jehova vigelegele, haleluya. Wakati huu wa sasa ambao dunia nzima inashuhudia wingi wa makaburi, makaburi ya watu, lakini makaburi ya vitu, makaburi ya makampuni, makaburi ya biashara, makaburi ya vitu ambavyo vimekufa katikati ya watu. Haijalishi wingi wa makaburi ambayo leo na idadi ya makaburi ambayo leo yanaonekana, lakini Mungu wa Ibrahim anathibitisha waziwazi ya kwamba bado future yako ipo. Ikiwa Rutu aliona makaburi ya Elimeleki mkwewe na makaburi ya waume zao wawili Maloni na Kilioni, ikiwa macho yao yaliona makaburi, lakini bado Rutu ambaye ni futuristi aliona bado kuna nafasi ya kuona mambo mapya badala ya makaburi. Macho yangu yataona wafalme. Narudia tena kusema haijalishi idadi ya makaburi, mawazo yaliyokufa, ndoto zilizokufa, maono yaliyokufa, mipango iliyokufa, njia zilizokufa, biashara zilizokufa, ninasimama kwenye madhabahu hii, future yako bado ipo.